Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari ya uwezekano wa kutokea vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya nchi, huku wananchi wakitakiwa kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TMA kwa vyombo vya habari, imeeleza kuwa hali hii imesababishwa na uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa katika Bahari ya Hindi mashariki mwa pwani ya Mtwara. Imeeleza kuwa mifumo ya hali ya hewa iliyopo kwa sasa inaonyesha kuwa mgandamizo huu mdogo wa hewa unatarajiwa kuimarika na kufikia hadhi ya kimbunga kamili kufikia kesho Mei 2 mwaka huu na kutarajiwa kusogea kuelekea baadhi ya maeneo ya pwani ya nchi yetu kuanzia usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa ya Mei 3, 2024. Imefafanua kuwa mgandamizo mdogo wa hewa unatarajiwa kuendelea kuwepo katika maeneo ya ukanda wa pwani ya nchi yetu hadi Mei 6 mwaka huu. Hata hivyo, mgandamizo huo unatarajiwa kupungua nguvu baada ya tarehe na mwezi huo huo. Uwepo wa mgandamizo huo unatarajiwa kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani, Morogoro, Dar es Salaam na maeneo jirani. Aidha, taarifa imeeleza kuwa TMA inaendelea kufuatilia mwenendo wa mgandamizo mdogo wa hewa na athari zake katika mifumo ya hali ya hewa hapa nchini na itaendelea kutoa taarifa mara kwa mara pale inapobidi.